Mtazamaji wa Mangoto TV, kupitia Mangoto Updates tumerudi tena na habari nyingine, ambayo habari hii ni ya kimichezo na ni habari ambayo inahusiana na kombe la dunia, habari ambayo imetokea huko nchini Qatar ambapo timu zipo kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia. Sasa hii ni Mangoto Updates ya hapa Mangoto TV ambayo inaletwa kwako nami Ahmad Jaribu kwa siku hii ya leo. Tumepata habari ya kuwa mchezaji Antoine Griezmann ambaye anakipiga katika taifa la Ufaransa na klabu ya Atletico de Madrid ya huko Hispania, ya kuwa ameweza kutuma ujumbe katika mtandao wake wa Twitter, na katika ujumbe huo anamwambia mchezaji Joshua Kimmich wa kule nchini Ujerumani ya kuwa yeye ni mchezaji mzuri na asivunjike moyo kutokana na timu yake ya Ujerumani kushindwa kupita katika hatua ya makundi ya kombe la dunia. Hii inakuja vipi? Hii inakuja mara baada ya timu ya taifa ya Ujerumani kushindwa kufuzu hatua ya makundi, ambapo hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo timu ya taifa ya Ujerumani inaishia katika hatua ya makundi katika michuano ya kombe la dunia, mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 2018 kule nchini Russia ambako pia iliishia katika hatua ya makundi, na mara ya pili ndiyo mwaka huu ambapo pia mbali na kuweza kupata ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Costa Rica, alishindwa kupita kwa sababu Spain ambaye alikuwa na alama sawa na yeye aliweza kufungwa bao 2-1 na timu ya taifa ya Japan, lakini Spain amepita kama nafasi ya pili kwa sababu katika mechi yake ya kwanza aliweza kushinda bao 7-0, na hivyo anakuwa na tofauti ya magoli kubwa kuliko Ujerumani, na ndicho kilichompelekea Spain kuweza kupita kama mtu wa pili katika kundi hilo, huku mtu wa kwanza akiwa ni Japan. Baada ya mechi hiyo ambayo Ujerumani waliweza kushinda, lakini hali halisi haikuwa katika upande wao na hivyo Ujerumani kutolewa katika kinyang'anyiro hiko cha kombe la dunia. Joshua Kimmich aliweza kuingia katika mitandao yake ya kijamii na kuandika ya kuwa anajisikia vibaya kutokana na hayo ambayo yameweza kutokea, lakini pia akagusia suala la wao kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya UEFA Euro ambayo ilifanyika mwaka 2020, ambapo pia Ujerumani alishindwa kufua dafu na mashindano hayo mshindi wake alikuwa ni timu ya taifa ya Italy ambayo nayo pia imeshindwa kufuzu hata kuingia katika hiyo hatua ya makundi ya kombe la dunia. Kwa hivyo tunaona ni kwa namna gani Joshua Kimmich mwenye umri wa miaka 27 ameguswa na suala hilo na hivyo kupelekea kuandika maneno hayo ambayo yanasema ya kuwa saa nyingine kukosa vitu kama kuweza kufuzu katika kombe la dunia kwenda hatua zinazofuata wakati yupo na timu kubwa ndiko kunakompelekea kuweza kujihisi vibaya, hata wakati mwingine kutamani kufa, kwa sababu anajua kuna vingi ambavyo wangeweza kuvifanya katika njia ya tofauti na wakaweza kupata matokeo mazuri. Ukiachilia mbali na Griezmann ambaye ameweza kumtia moyo Joshua Kimmich, lakini pia tunaweza tukaona timu nyingi zimeweza kuchuana vilivyo katika mashindano hayo ya kombe la dunia, ambapo mpaka sasa timu 12 zimeshaweza kufuzu katika mashindano hayo na zinasubiriwa timu 4 ambazo zinatoka katika makundi G na H ambazo zitakamilisha idadi ya timu ambazo zitaingia katika hatua ya 16 bora, na hivyo kupelekea kinyang'anyiro cha kumtafuta atakayeweza kuingia katika robo fainali kuanza. Sasa tukiwa tunaendelea kusubiri matokeo ya nani na nani wengine ambao wataweza kuingia katika hiyo hatua ya 16 bora, na kusihi tu endelea kuwa nasi hapa katika Mangoto Update ya Mangoto TV kwa habari ambazo tunaendelea kukuletea. Kwa hivyo niendelee tu kugusia ya kwamba subscribe, washa alama ya kengele, like, comment na share machapisho yetu. Utakuwa umetisha sana na tutakuwa ni wenye kushukuru sana kwa mchango wako ambao unatuonyesha sisi wana Mangoto TV kwa habari ambazo tunaweza kukuletea. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema wa machapisho yetu mengine ya hapa YouTube. Asante.